نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأصلي وأسلم على من أرسل رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول رب العزة تبارك وتعالى في محكم تنزيله: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Ndugu zangu, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha kukutana nanyi wakati huu katika kongamano la Tanga ambalo tumelingojea muda mrefu, pamoja na kuwashukuru wenzetu ambao wameandaa jambo ambalo ni kubwa mno. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajaze khair. Na nyie ambao mmetembea kutoka nchi mbalimbali mkaamua si kuja kufanya biashara, lakini muje muwe wenye kusoma dini yenu, na mwisho mrudie nyumbani, mrudi nyumbani muweke kwa vitendo na muwafikishie wengine. Na wahimiza kuhusu ile jambo la kauli la Shekhe wangu Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen, wakati alikuwa anatuhimiza au anatufundisha umuhimu wa elimu na kutafuta elimu, akatuambia jueni ya kwamba masulia ya talib al-ilm ni makubwa mno kuliko masulia ya tajiri mwenye mali ambaye ako nayo kwa kutoa zaka kutoka kwa mali yake. Kwa hivyo wewe ambaye umekuja hapa kujifunza dini yako, jua kwamba yale ambayo umekuja kusoma si yako peke yake, lakini ni yako na wenzako ambao umewaacha nyumbani. Pia amesema ndugu yetu Sheikh Salim ya kwamba tumekuja kusoma, vyombo vya habari viko, lakini lengo kubwa mno ni kufikisha na kurudisha yale ambayo tumeyasoma kwa wenzetu, nao wapate kufaidika, pamoja na wenzetu wenye vyombo vya habari, ile kazi na juhudi ambayo watakayoifanya kuwa kwamba hii message inafika kwa wengine. Kwa hivyo na nyie jueni ya kwamba mtu mmoja kwa moja si wenye vyombo vya habari peke yao, lakini na nyie mko na masulia ya kusoma, mweke kwenye vitendo. Baada ya kusoma, rudini nyumbani, muwafikishie wenzenu, nao wawe wenye kufaidika kwa yale ambayo mmeyasoma. Ndio Sheikh Ibn Uthaymeen alikuwa anafafanua kaulu ta'ala, innal insana lafi khusr. Alisema Allahu jalla wa ala, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika zitakuja zama awe binadamu ako kwenye hasara. Ni nani mwenye atapona hasara? Akasema isipokuwa wale ambayo wameshamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imani ya kisawasawa. Je, wakimwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakawa na imani wao kwa wao, watakuwa wamepona hasara? Hapana. Mwenyezi Mungu anasema waamilu salihat, mpaka wakatenda wakafanya amali njema.
Wakifanya amali njema pamoja na imani yao watapona hasara? La, hatta watawasau bilhaq, walinganie, wahusiane kwenye haki, wahusiane na haki. Maana yake yale ambayo wameipata waihusie wenzao, waifikishe kwa wenzao. Watawasau bisabr, pamoja na kufikisha kwao wawe wenye kuvumilia, sababu hiyo kazi si kazi nyepesi, inatakiwa mtu awe na sabra na sabr wakati anaifanya. Kwa hivyo tunaona kwamba hilo ni lengo muhimu mno, hilo ni jambo muhimu mno. Tukiwa tumekuja kwa ile kongamano, yale ambayo tutayasoma yote, jua kwamba tuko na masuhulia ya kuyafikisha kwa wenzetu biidhnillahi tabaraka wa taala. Ngamba baganda bange, oluvannyuma lw'okumutendereza ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa taala n'okusaba ebyengera n'emirembe bidde gy'ali ow'ekitiibwa Nabbi waffe Muhammadi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, okusookera ddala neebazizza baganda baffe abasobodde okubeera nga bateekateeka darasa eno ennungi ennyo bweti. Si mulimu mutono, wabula tusaba ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa taala abeere nga abawa obulungi fi duniya wal akhira. Era ne tubeebaza nammwe abatambudde okuva mu nsi ez'enjawulo, mu mawanga ag'enjawulo, nga tewali kibaleese, simuzze kukola bizinesi, temuzze kusuubula, naye muzze kusoma ddiini yammwe. Wabula nasiha yange gye muli nti muzze okusoma, mukitegeere nti bye muzze okusoma si byammwe mwekka. Muzze musome, muteeke mu nkola, n'oluvannyuma muddeyo musomese abantu bammwe. Ne mbajjukiza ekigambo kya mukadde waffe, omusomesa waffe Sheikh Muhammad bin Saleh Al Uthaymin, yatugambanga nti mukitegeere nti obuvunaanyizibwa bwa talibul ilm, obuvunaanyizibwa bw'omuyizi bunene nnyo mu kubeera ng'atuukiriza ekyo ky'asomye eri banne okusinga obuvunaanyizibwa bwa nannyini ssente bw'alina mu kutoola ssente, kutoola zaka mu mmali ye. Era ensonga lwaki yatugambanga, yatubuuliranga etteeka lya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah mwatutegeereza n'atugamba nti mazima ekiseera kigenda kutuuka ng'omuntu ali mu kufaafaaganirwa. Allah n'akola al istithna, baani abanaawona okufaafaaganirwa? N'agamba nti okuggyako abo abakkiriza. Bwe babeera nga bakkiriza ne babeera nga bo bategedde kye bategedde ne batakituusa eri bannaabwe, bawonya okufaafaaganirwa. Nedda, Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti wa amilu salihat, ne bakola n'emirimu ate nga mirungi, makulu egizimbiddwa ala alkitaabu wa sunna, egizimbiddwa ku kitabo kya Allah ne sunna za Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwe babeera nga ebyo babikoze babeera bawonye? Nedda, watawasau bilhaq, bateekeddwa okutuukiriza amazima ago bagatwalire bannaabwe. Makulu ky'osomye kitwalire munno naye abeere ng'akitegeera. Allah n'agamba nti watawasau bisabr, ate era babeere bagumiikiriza mu kutuukiriza ekyo. Makulu buvunaanyizibwa bwetaagisaamu obugumiikiriza. Omusomo ogwampeereddwa gwakubeera nga njogera ku bukulu bwa tawhid n'obubi bwa shiriki. Musomo mugazi, tegusomesebwa mu ddakiika zinaana, wabula ngenda kukwatako ebitundu ebitonotono. Baganda bange, ndugu zangu, umuhimu wa tauhid mtu akianza kuuzungumzia huo unakuwa muhadhara peke yake, lakini mimi nimepewa mihadhara miwili wakati mmoja. Ukiniambia nizungumzie umuhimu wa tauhid na madhara ya shirki, subhanallah, haiwezekani. Lakini waja insha Allah nichukue nusu nubudha, yani kidogo kwenye umuhimu wa tauhid na madhara ya shirki, insha Allah kwa hizi dakika tuweze kufaidika na haya biidhnillahi taala. Tukiangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati alituumba, alituumba kwa lengo fulani, pia akalitaja katika Qur'ani, akatuelezea kwa nini tuliumbwa tukaletwa hapa duniani. Sema Allahu jalla wa ala, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, hakika sikuwaumba binadamu na majini isipokuwa kwa ajili ya kuniabudu. Hilo ndilo lengo ambalo kwa ajili yake tuliumbwa tukaletwa hapa duniani. Muislamu ni lazima ajue vizuri, hatukuja hapa kufanya jambo lingine, lakini kitu ambacho kilikuwa muhimu zaidi kinapewa kifo kia mbele ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumpekesha katika ibada.
bila kumshirikisha na kitu kingine. Kwa hivyo mtu ukimkuta leo akiwa amegafilika kwa hali ya, yani kwa ajili ya kumwabudu Allahu Jalla waala, utamkuta ni mtu ambaye hajui kwa nini aliumbwa akaleta hapa duniani. Sababu lengo letu kuletwa hapa duniani ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumupwekesha katika ibada yake, tumwabudu peke yake. Ndio utakuta ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwa hilo ni lengo ambalo lilikuwa ni muhimu mno, utakuta ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam dawa yake yote ilizungukia hilo neno au umuhimu wa tauhid. Ndio mnamkuta Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza dawa yake na kuhimiza jambo la tauhid. Miaka 13 ako Maka anafanya tarkiz kuhusu tauhid, watu wamjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kumwabudu wampekeshe katika ibada yake. Miaka 13 hilo jambo limepewa kifo kia mbele. Na angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anatuonyesha kwenye Qur'ani ndani, siyo dalil kwamba ni aya ya Qur'an, lakini ukiangalia mteremko wa Qur'ani peke yake Mwenyezi Mungu alionyesha ndani yake umuhimu wa tauhid. Sababu mnakuta ya kwamba Mwenyezi Mungu alianza kualij kadhiyatu tauhid au kadhiyatu shirk, na aya vile wanavyosema maulama kwamba zilikuwa ni fupi, yani ni kama anatoa first aid, si mambo ya kuzunguka. Hii inaonyesha kwamba mtu kumlingania tauhid hiyo ni first aid kwa binadamu. Ndio wanasema maulama, haja ya mtu kwenye tauhid ni muhimu mno kuliko haja ya samaki, haja yake na maji. Yani samaki na maji, ukimtoa kwenye maji hata usimuue, utakuwa umeshamuua. Na wewe ukikosa tauhid, halas umeshakufa. Ndio naona kwamba Mwenyezi Mungu alipotaka kutoa yani kualiji kadhiyatu shirk na atuhimize tuwe na tauhid, utakuta ya kwamba alikuwa anatuelezea kwa haraka, ni kama mtu anampa first aid. Ndio naona Qur'ani ya Makka ilikuja na aya fupi fupi zinakuja direct kwa kadhia tauhid. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Yani siku si mambo ya kuzunguka. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha kutuonyesha kwamba jamani, hili jambo ambalo na alij ni jambo muhimu mno, ni first aid kwa binadamu. Akilikosa, akifa bila tauhid, atakuwa ameangamia. Na wewe unajua vizuri vile tunawaambia kwamba mtu ambaye unamuona kwamba hana tauhid, ako na ushirikini, hakuna jambo ambalo limemkataza kuingia motoni isipokuwa kifo. Akifa tu anaingia direct ndani ya jahannam. Kwa hivyo hiyo inaonyesha nini? Mimi na wewe walinganiaje? Ni kuwa kwamba jambo la tauhidi tulipe kifo kia nani, tulipe yani nafasi ya mbele, na liwe yani ni jambo ambalo la kuweka la kutilia manane mno. Sababu gani? Sababu wenzetu wakifa bila tauhidi tunajua kwamba watakuwa wameshaangamia. Ngamba baganda bange ne banyinaze, omusomo gwampeereddwa kunnyonnyola oba kusomesa obukulu bwa tauhidi tusobole okubeera nga tuganyulwa nabyo. Tugambye nti ensonga ya tauhid nsonga nkulu nnyo, kuba tumanyi ffenna Owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yatutonda n'ekigendererwa eky'okumusinza nga tumwawula obutamugattako kintu kirala kyonna. Eyo ensonga eyatuleeta ku duniya. Era bw'osiŋŋaana omuntu olwaleero ng'ali mu gayaalo, ali mu bintu eby'okugatta ku Allah subhanahu wa ta'ala ebisinzibwa ebirala, munnange omusiŋŋaana n'omwewuunya, kubanga oba olaba omuntu atategeera lwaki ali ku nsi. Twatondebwa kusinza Allah, nga Nabbi waffe sallallahu alaihi wa alihi wasallam bwe yatugamba mu hadithi al-Qudusi, batula bange baddu bange, Allah agamba nabatonda lwa kunsinza, muve mu muzannyo. Allah yatutonda tumusinze, Nga tumwawula obutamugattako kintu kirala kyonna. Yensonga lwaki mujja kusiŋŋaana okukka kwa Qur'an. Bw'otunuulira Qur'an, Allah ye kennyini mu Qur'an yatulaga obukulu bwa tawhid. Bwe yassa aya ez'e Makka nga zajjanga direct ku nsonga ya tawhid, nga Allah atulaga nti eno first aid eyagalwa mangu nnyo, teyeetaaga kulindiikiriza. Yensonga lwaki ojja kusiŋŋaana nga aya ezajja ez'e Makka zajjanga nga nnyimpi ate nga zituukira ku nsonga. Allah agati qul huwa Allahu ahad, bagambe nti Allah ali omu. Qul ya ayuha alkafirun, bagamba abange mmwe bakufaaru mmwe, la a'budu ma ta'budun, nze siyinza kusinza ebyo bye musinza. Allah subhanahu wa ta'ala nga yualij, agezaako okubeera ng'ensonga eno agiwa ekifo eky'emmaaso esobole okubeera nti ensonga erongooka mangu. Lwaki? Kubanga waliwo obwetaavu obw'okujjanjaba abantu baleke kufa nga bafiira ku shiriki. Obwo buvunaanyizibwa bwange naawe okukimanya nti waliwo obwetaavu bw'okujjanjaba abantu okubawa first aid basobole okubeera nga bafa nga tebayingidde muliro, baleke kufiira ku shiriki. Lwaki? Kubanga omuntu yenna gw'olabanga afudde nga talina tawhidi, tewali kimugaanye kuyingira muliro okuggyako okufa. Kasita akutuka khalas, oyo aba ayingidde butereevu mu jahannam. Kwa hivyo ndugu zangu, ikawa jambo la tauhid ni muhimu mno. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na hiyo, akiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amelingania tauhidi mwanzo, pia katikati akaendelea na kuhimiza neno nani, masala ya tauhidi. Lakini ndiyo takuta ya kwamba Qur'ani ya Madina hapo Mwenyezi Mungu alikuwa anaenda anatoa stories, analeta stories zote zinahimiza qadhiyatu tauhid. Baadaye mwisho wa dawa yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akarejea. Nyinyi wenye vyombo vya habari mnatoa habari zenu wakati wote, mtakuta ya kwamba msomaji wa habari anaanza na vitu ambavyo ni vikuu kwenye habari zake, tena anakuelezea maneno mengine, mwisho akiwa anamaliza anarudia vile vitu ambavyo ni muhimu mno. Hivyo hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala meseji yake ilikuwa vile. Ndio mnamkuta Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho wa meseji yake, natuambia mama yetu Aisha radhiallahu anha kwamba alirudia hii hadithi akasema, ala inna la'natullah ala alyahudi wan nasara ittakhadhu quburi anbiyaihim masajida fala tattakhidhu qabri masjida. Oneni, angalieni, laana za Mwenyezi Mungu ziwashukie Mayahudi na Manaswara, walifanya kaburi za mitume wao kuwa ni misikiti, wala msifanye kaburi yangu kuwa inaabudiwa badala yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ikaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala risala yake kwetu ilizungukia masala ya tauhid, ikatuonyesha umuhimu wa tauhid. Sio peke yake, akawatuma mitume bila anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu taghut. Akawatuma mitume kwa kila umma. Kwa nini awatume kwa kila umma? Sababu jambo ambalo wanatumwa nalo ni jambo muhimu mno, na wote walikuja na neno la tauhid. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Hiyo ndio neno ambalo alisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye na mitume wenzake, kumpekesha Allahu jalla waala, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Anahimiza neno la tauhidi. Wote walikuja na neno la kumpekesha, kuwalingania watu wampekeshe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wamwabudu peke yake, wala wasimshirikishe na vitu vingine. Hiyo ilikuwa ni risala ambayo ni muhimu mno kwa mitume wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ambayo tunafaa na sisi tuitilie maanani, tujue ya kwamba ni masuala yetu baada ya mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwalingania watu vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitutajia kwamba kila umma alituma ndani yake mtume. Kwa ajili gani? Wawalinganie watu wawe wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajiepushe na kuabudu mashetani, wajiepushe na kuabudu mashetani.
Hiyo ikawa ni risala ilikuwa muhimu mno kutoka kwa mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tugamba baganda bange nti ku lw'ensonga eyo, y'ensonga lwaki mujja kusiŋŋaana nga Allah Subhanahu wa Ta'ala yatuma bannabbi, era Allah Jalla waala n'atutegeeza mu Qur'an n'atugamba nti natuma buli mulembe gwonna nakutumamu omubaka. Umma zonna ezabeerawo ku nsi Allah yatumamu omubaka, naye ki ekigendererwa eky'ababaka? Allah agamba nti anibudu llaha wajtanibu taghut. Ababaka abo bakoowole abantu, basomese abantu, basinze Katonda omu yekka Allah, beewala okusinza shayatini, beewala okusinza shetani, bamusinze Allah mu bwomubwe nga bamwawula obutamugattako kintu kirala kyonna. Lwaki? Olw'ensonga nti ensonga y'okwawula Allah nsonga nkulu nnyo, ate n'ensonga y'okumugattako Allah Subhanahu wa Ta'ala nsonga nzito nnyo. Omuntu singa avaayo n'atandika okugattako Allah ebintu ebirala, ajja kuba munnange azikiridde oluzikirira olwa nnamaddala. Amma qadiyatu shirik, shirki tunajua kwamba maana yake ni dhiddu tauhid, ni kinyume cha tauhid. Mtu asipompekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ibada zake, atakuwa mwenye kuabudu vitu vingine badala yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huo ni ushirikina. Na ushirikina ama jambo la shiriki, maulama wa Kiislamu walimgawanya shiriki katika sehemu tatu, baadhi yao wakamgawanya katika sehemu mbili. Wale ambao walimgawanya katika sehemu tatu walitoa shirki la akbar wa shirki la asghar wa shirki la khafi. Wakasema kwamba kuna shiriki kubwa na shiriki ndogo na shiriki ambayo amejificha. Wale ambao walitoa sehemu mbili wakachukua shirki la khafi, shirki ambayo amejificha, wakamuingiza katika zile sehemu mbili, shirki la akbar, shirki la akbar wal asghar. Anasema Sheikhuna Ibn Baz rahimahullah, alikuwa anatufundisha na kutuambia anaingia shirki al-khafi katika sehemu ya kwanza ya shirki kubwa, vile unavyoona shirki almunafiqin. Wanafiki walikuwa mioyoni mwao wameficha shirki, wanadhihirisha Uislamu, sababu walikuwa bado ni washirikina. Pamoja na haya wanajidai kuwa wao ni Waislamu, lakini walikuwa wamemficha shirki wao. Mioyoni mwao kuna shirki, lakini hawadhihirishi kwamba wako na shirki, akawa ni shirki al-khafi. Pia akaja shirki al-khafi kwenye shirki ndogo, vile tunavyoona matamshi mbalimbali waliofafanua maulama, vile mtu anavyosema ya kwamba angekuwa fulani, angekuwa mbwa wangu tungepata na yeye problem fulani, shida fulani, angekuwa driver kwamba alikuwa expert tungepata accident. Hiyo inakuwa shirki, lakini amejificha. Kwa hivyo zikawa shirki, aina za shirki ni mbili, tubakishe aina mbili, shirki kubwa na shirki ndogo. Shirki ndogo tofauti yake na shirki kubwa, wanasema maulama wa aqida ya kwamba shirki ndogo inaharibu amali yake mja ambaye ameifanyia ndani yake, lakini haiharibu amali zake zote ambazo zilizotangulia, vile shirki kubwa. Na shiriki ndogo hiyo, jambo la kwanza tujue ya kwamba maulama wa Kiislamu walikhtalifiana kuhusu shirki yenye nasamehewa. Je, wakasema wakajiuliza, shiriki kubwa na shiriki ndogo wote Mwenyezi Mungu hamsamehe? Baadhi ya maulama akasema kwamba shiriki ndogo mtu akija akifa naye anaweza samehewa. Baadhi yao wakasema hapana, shiriki yote awe ndogo, awe shiriki kubwa au shiriki ndogo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamsamehe mja akifa bila kutubia. Alikuwa anatuambia kawaida Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah akiwa akisema kwamba almuhaqiqu fi hadha almas'ala huwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, lakini hata Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kauli zake zilikhtalifiana. Kauli yake ya mwanzo alisema ashirk la yaghfiruhu Allah illa al-asghar, shirki hamsamehe Mwenyezi Mungu mja akimfanya isipokuwa shirki ndogo. Neno la mwisho akaja akasema Ashirki kullu la yaghfiruhu Allah, shirki yoyote, iwe shirki kubwa ama shirki ndogo, mmoja akiifanya akifa nayo bila tauba hamsamehe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia akhwaf ma akhafu alaykum ashirk al-asghar, jambo ambalo nawahofieni zaidi ni shirki ndogo. Akaulizwa, wama shirki al-asghar ya Rasulullah, shirki ndogo ni shirki gani? Akasema ar-riyau, kufanya amal, kufanya kazi kwa kujionyesha usifiwe. Na hiyo tunaloongeza kujionyesha usifiwe. Si kila mtu wakati akifanya amali kwa kujionyesha ya kwamba imekuwa ni shirki, sababu mtu anaweza fanya amali ajionyeshe, awafunze wengine vile alivyofanya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati aliwafunza masahaba wake swala. Baada ya kuwafunza swala, akaswalia mbele yao wote wanamwangalia. Hakufanya vile kuwa wamwangalie wamsifu, hapana, lakini walikuwa wamwangalie, wasikie, wajue swala vile anavyoswali. Ndio akamaliza. Baada ya kuswali akawaambia, fa'altu hadha lita'tamu bi wa ta'lamu salati, nimefanya vile munifuate mimi na mjue namna anavyoswali. Ndio akasoma hadithi ambayo ni mashuhuri, sallu kama raaitumuni usalli. Kwa hivyo swalini vile mnavyoniona akifanya nini, mkiswali. Hapo tunajua ya kwamba alifanya hiyo kazi mbele ya watu wamuone, lakini hakutarajia nani, hakusudia kumuona wamsifu, lakini alikuwa anakusudia wamuone, wajue, wasome, wajue namna anavyosali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mfano mwingine Sheikh alikuwa anatuletea ni mfano wa Abu Musa al-Ash'ari. Jua kwamba siku moja Abu Musa al-Ash'ari alikuwa anasoma Qur'ani usiku. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatembea akapita kwa nyumba ya Abu Musa al-Ash'ari. Aliposikiza Qur'ani ya Abu Musa, alipomkuta akisoma Qur'ani, akasimama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsikiliza. Kesho yake akaja akamwambia, ya Aba Musa, lau ra'aitani al-bariha wa ana astami' liqira'atik fa innama utita mizmara min mazamir al Daud. Laiti ungeniona ya Aba Musa na mimi nikisikiliza Qur'ani yako, hakika umepewa sauti nzuri vile zile sauti za watu wa Nabiullah Dauda alayhi salatu wassalam. Akasemaje Aba Musa? Akasema, ya Rasulallah, lau araftu makanak lahabbartu laka tahdira, laiti ningejua kwamba uko nje unasikia Qur'ani yangu, unasikiza Qur'ani yangu, ningeipamba Qur'ani pambo la hali ya juu. Sasa hapo alikuwa anatuuliza Sheikhuna rahimahullah, nyinyi mnaonaje Aba Musa ni sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha ya kwamba angeipamba asifiwe kwamba yeye anajua kusoma Qur'ani. Hilo hatuwezi kulikubali kwa sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu tabia zetu ahli sunna wal jamaa, tukiona jambo lolote ambalo ni la kumweka chini sahaba katika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunalifanyia tahwil, sababu tunajua ile kaida ambayo waliweka maulama wa Kiislamu ya kwamba kullu sahaba udul. Kwa hivyo tunahawal namna gani? Tunasema ya kwamba alikuwa anamaanisha ningeipamba Qur'an na wewe ukapata raha katika kifuani mwako ya kwamba umewajenga masahaba wako, umewafundisha masahaba wako, wanajua kuisoma Qur'an. Hilo ndio lilikuwa lengo lake Aba Musa radhiyallahu anhu. Kwa hivyo mtu akifanya jambo kwa kujionyesha asifiwe au wamsikie wamsifu, hiyo kazi yake atakuwa ameingiza ndani yake ushirikina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata ikubali. Na akatufundisha mzee wetu Sheikh Ibn Uthaymeen akasema ya kwamba pamoja na kuharibika kwa hiyo kazi, kuna kazi ambayo inaweza kuharibika kwa ukamilifu wake, ama inaweza ingine inaweza kuharibika nusu yake. Mfano, ikiwa kazi ambayo umeweka ndani yake shirki, unaweza toa nusu yake na nusu ikabaki ikawa ni yani inasimama, ile nusu ambayo umefanyia ndani yake ushirikina inaharibika Na ile nusu inakuwa yenye kukubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Mfano, mtu akiwa anasoma Qur'an ako msikitini, amesoma aya 50, anazisoma khalisan liwajhi llah. Baada ya kumaliza aya 50, baada ya aya 50 akaingia mtu au akaingia watu. Hapo baada ya kuona kwamba kuna watu fulani wameingia ndani ya msikiti, akaanza kuipamba Qur'ani yake pambo la hali ya juu, wale wamsikie wamsifu. Anasema Sheikhuna rahimahullah, zile aya 50 za mwanzo zinakuwa ni nzuri, zinakubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini pahali ameanzia shirki kwa kusoma asifiwe, hapo hizo aya ambazo zimeingia ndani yake ushirikina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazikubali. Pamoja na hiyo, kuna kazi, kuna amali ambayo hauwezi kutoa nusu yake na nusu ikabaki ikawa nzuri. Mfano, mtu akianza kuswali raka mbili khalisan liwajhi llah, ameswali raka ya kwanza, baada ya kumaliza raka ya kwanza akaingia mtu fulani, akimuona huyo mtu fulani ameingia ndani ya msikiti au watu fulani wameingia ndani ya msikiti, akaanza kuipamba swala yake pambo la hali ya juu. Tunasema kwamba, anasema Sheikh Ibn Uthaymeen, huyu mtu akifanya bidii kwa kuondoa huyo shirki ambaye ameingia ndani ya ibada yake, akasema hapana, mimi si swali kwa ajili ya fulani, mimi naswali kwa ajili ya kumridhisha Allah, hapo Qur'ani yake, swala yake inakubaliwa. Ama akiuacha ushirikina ukaingia ndani ya swala yake, hapo itakuwa swala yote imeharibika, sababu swala huwezi kutoa raka moja, raka ya pili ukaiacha ikawa swala ni safi au swala imekubaliwa. Kwa hivyo itakuwa hapo ibada yote imeshaharibika. Ngammaliriza baganda bange, mbagambye nti shiriki abamanyi b'obusiraamu bamugabanyamu emirundi esatu: shiriki omunene ne shiriki omutono ne shiriki eyeekwese. Abalala ne bamuggyamu emirundi ebiri, bakwata shiriki eyeekwese ne bamuteeka mu miteeko gino ebiri, ne bagamba nti emiteeko ebiri gino mulimu shiriki eyeekwese nga bw'olaba shiriki w'abannanfuusi, ate omuteeko omutono Nabbi sallallahu alaihi wasallam gwe yatugamba nti shiriki wasinga okututiisa, shiriki omutono ayingiriramu mu mbeera y'okwogera, ng'omuntu wayinza okugamba nti singa teyabadde driver, teyabadde expert, twabadde tufunye accident, singa teyabadde muntu gw'obusawo, teyabadde mu expert, twabadde omwana wange yandibadde afa. Oyo abeera shiriki. Naye oyo shiriki ayonoona mulimu gwokka mw'omukoledde, emirimu emirala tegikola ki? Tegyonooneka. Era ne mu kwonooneka kw'emirimu egyo, agamba Sheikh Ibn Uthaymeen nti emirimu egyo gyonooneka mu ngeri ez'enjawulo. Gamba singa ibaada ebeera nga tosobola kwawula kitundu kyayo ku kitundu ekirala, ng'esswala, omuntu singa ajja n'asala raka bbiri azitandise lwa Allah subhanahu wa ta'ala, abadde yakamala raka emu, raka ey'okubiri ne wayingirawo shiriki, eyo esswala yonna ejja kuba eyonoonese, kubanga toyinza kwawula raka emu ku kinnaayo. Ama singa ebeera ibaada, tugambe ibaada nga ey'okusoma Qur'an, omuntu abadde mu muzikiti ng'asoma Qur'an, yakasoma aya 50, abadde azisoma lillah, naye bw'amaze okusoma aya eza 50 ne wayingirawo abantu, bwe bayingiddewo abantu n'atandika okuwunda Qur'an ye mu mpuunda ey'enjawulo ennyo, bamuwulire bamuwaane. Aya ziri 50 ezasoose zijja kukkirizibwa, naye zino 50 ezisembyeyo tezijja kukkirizibwa. Lwaki? Kubanga zayingidde mu shiriki. Okuggyako Sheikh Ibn Uthaymeen agamba nti singa omuntu akola bidi, akola kaweefube n'agezaako okujja mu shiriki oyo, nga nedda, eno Qur'an ngisoma lillah, sinoonya kusanyusa kitonde kirala kyonna, mu mbeera eyo ibaada ye Allah subhanahu wa ta'ala ajja kubeera ng'agikkiriza. Ndugu zangu, nimepata karatasi hapa inanionyesha kwamba wakati wangu umeisha. Kwa hivyo insha Allah siku nyingine akitujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutazungumzia madhara ya shirki kubwa, lakini leo tumeangalia umuhimu wa tauhidi na madhara ya shirki ambayo ni shirki ndogo.
Kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe wenye kusikiza na kufuata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.